Na mwanamuziki mashuhuri wa nyimbo za ohangla Bernard Onyango hatimaye alizikwa nyumbani kwao huko Chiga katika kaunti ya Kisumu chini ya ulinzi mkali wa polisi. Mwili wa mwanamuziki huyo ulizikwa saa 8 asubuhi ya leo, huku familia ikiwarai waombolezaji kusitisha mipango yao ya kuufukua mwili wa mwanamuziki huyo kutoka kaburini. Laura Otieno na maelezo kamili.
Kaburi la mwanamuziki Abenny Jachiga lilisalia tuli huku waombolezaji wakifanya tambiko zao mchana kutwa. Inadaiwa kuwa gari la polisi lilifika hapa mwendo wa saa 8 asubuhi na kumuita nduguye mwenda zake kushuhudia walivyomzika na kutoa amri ya kutofukua mwili huu, jambo ambalo liliwakera baadhi ya waombolezaji.
Wamefanya kitu mbaya. Na mimi ndoka sia nimekuja kuona kweli amezikwa saa 7. Na nilikuwa nastuka labda ni sio yeye.
Hata hivyo, familia ya Abenny ilijaribu kutuliza umati, mamake akiwazuia waombolezaji kuondoa mwili wa mwanawe kutoka kaburini. Licha ya waombolezaji kulalamikia muda adimu wa kufanya itikadi za jamii ya Kiluo kwa mwanamuziki huyo, baadhi yao walionekana kuwashauri wenzao kuheshimu mazishi ya mwenda zake.
Ukikuja kuombeleza, ombeleza, hata ukiombeleza siku 3 hatuna shida. Ile kitu yoyote unaweza fanya fanya, lakini mambo ya kuchimba Ben kwa shimo hakuna kitu kama hiyo.
Wacheni rumors mingi mingi. Ben amelazwa kwake na anaenda kupumzika mahala pema peponi. Wacheni rumors mingi kwa Ben ametolewa tena kwa kaburi.
Huku kivumbi kikiwa kimetulia, familia ya Abenny Jachiga sasa wametoa nafasi kwa wakirikitu wa mwanamuziki huyo kufika hapa na kufanya matambiko watakavyo, alimradi wasiufukue mwili. Laura Otieno, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kisumu.